Mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana. Kama unavyoona sasa hivi tupo katika maeneo ya Msijute hapa halmashauri ya wilaya ya Mtwara ama Mtwara vijijini unaweza kuita hivyo. Ni moja ya sehemu ambayo zoezi la sensa linafanyika usiku huu, ikiwa tayari ni saa 6 hii na dakika 33. Tupo katika eneo hili usiku huu katika moja ya nyumba za kulala wageni ambapo zoezi linaendelea. Kama unavyoona makarani wako nyuma yangu hapa wakiwa wamejipanga kabisa kufanya zoezi hili kwa wale wageni ambao watafika hapa, na ili basi kupata data zao, ili kupata pia kile ambacho kinawezekana pia usiku huu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linaendelea hapa, limeanza vizuri na limepokewa vizuri, na utaenda kusikia pia nini ambacho kinaendelea humu ndani katika zoezi hili ambalo wengi pia sasa wamelipokea na linaendelea usiku huu wa leo. Na mtazamaji, nipo ndani hapa ya moja ya nyumba ya kulala wageni ambapo zoezi hili la sensa linaendelea usiku huu wa leo, ikiwa tayari limeshakwisha anza ikiwa leo tarehe 23. Sasa hapa nipo na mmoja ya mwananchi ambaye tayari ameshakwisha hesabiwa. Nitazungumza naye hapa anajisikiaje, na unaona tayari karani ameshamaliza kazi yake pale. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Winifred Anclet Achula.
Na unajisikiaje mpaka sasa hivi tayari umeshakwisha hesabiwa?
Najisikia furaha sana mpaka sasa hivi kuhesabiwa kwenye huo.
Na umepata nafasi ya kuhesabiwa ukiwa hapa katika nyumba hii ya kulala wageni usiku huu. Ulikuwa unatarajia kwamba watu watakuja kukufuata?
Hamna, sikuwa natarajilia.
Kwa hiyo umejisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Okay. Unawaambia nini sasa watu ambao bado hawajahesabiwa, watasubiri kesho pia asubuhi ama leo leo, lakini baadaye asubuhi watahesabiwa watu wengine? Lakini wewe umekuwa mmojawapo ya watu ambao wamewahi mapema sana kuhesabiwa usiku wa leo.
Mimi nawashauri wenzangu wasiogope, wajitokeze tu, wawe na moyo mmoja wa kwenda kujiandikisha.
Umeonaje maswali ya kawaida?
Maswali ni ya kawaida tu, wala wasiogope sana.
Okay. Okay. Huyu ni mmoja ya watu ambao tayari wameshakwisha hesabiwa katika eneo hili. Anakuambia maswali ni ya kawaida tu, hakuna haja ya mwananchi kuogopa, ni kujiandaa tu kuweza kuhesabiwa. Sisi tutaendelea pia kukuonyesha nini ambacho kinaendelea usiku wa leo ndani ya Mtwara.